Bibi Zainab salamullahi alaiha, huyu ni binti wa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha pamoja na Imam Ali alayhi salam. Bibi Zainab alikuwa ni mjukuu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Zainab alikuwa ni dada yake al-Imam Hussein alayhi salam. Bibi Zainab alizaliwa katika nyumba ya wahi. Alizaliwa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ndani ya nyumba hii ndiyo ilikuwa ni mshukio au sehemu ambayo wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa ukishuka. Kwa hiyo Zainab alizaliwa katika nyumba iliyokuwa nyumba bora kuliko nyumba nyingine zozote. Zainab alizaliwa na wazazi bora kuliko wazazi wote. Zainab alikuwa na mama bora kuliko mama wote. Zainab alikuwa na kaka bora kuliko kaka wote. Kwa nini nikisema hivi? Tukisema Zainab baba yake alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Tunamjua sifa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi kubwa mbele yake, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza Ali ni nani. Na vile vile tukimzungumza Bibi Fatima tunamjua ni nani. Fatima alikuwa ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Huyu ndiye alikuwa mama yake, na kaka yake ni kiongozi wa vijana wa peponi ambaye ni Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo Zainab aliishi katika maisha ya wachamungu na uchamungu. Alikuwa akishuhudia matukio mbalimbali yakiendelea katika familia yake. Zainab tangu akiwa mdogo alishuhudia mitihani ya aina mbalimbali ikitokea. Zainab aliona mtihani wa kuondokewa na mama. Mama yake alifariki akiwa mdogo sana. Alipata uvumilivu na akafanya subira. Zainab alishuhudia jinsi gani baba yake aliuawa vibaya katika msikiti wa Kufa, lakini alifanya uvumilivu. Zainab alishuhudia jinsi gani kaka yake Al-Imam Hassan alayhi salam akinyweshwa sumu na mke wake na kuweza kupelekea kuondosha uhai wake. Bibi Zainab alipitia mengi mazito na magumu, lakini haya yote kumbe yalikuwa ni maandalizi ya kuja kuweza kufesi tukio zima la Karbala. Baada ya hapo, Bibi Zainab tunamuona katika tukio zima la Karbala. Hapa sasa ndo tunakuja kuikuta subira halisi ya vitendo ya Bibi Zainab. Wakati walipokuja katika eneo linaloitwa Karbala baada ya kuongozwa na askari au wanajeshi wa Yazid bin Muawiya, Zainab alikuwa pamoja na kaka yake Imam Hussein alayhi salam. Lakini Zainab yale yaliyotokea Karbala yote aliyeshuhudia kwa macho yake mwenyewe bila kuambiwa. Bibi Zainab aliona, alishuhudia mtoto wa kaka yake Al-Imam Hassan akiuawa mbele ya macho yake alipojitolea kwa ajili ya kwenda kumsaidia baba yake mdogo Al-Imam Hussein alayhi salam. Bibi Zainab aliangalia, alikuwa akiyaona yale matukio kwa macho yake. Bibi Zainab alishuhudia watoto wake wawili Muhammad na Aun wakiuawa mbele ya macho yake, nao si kama ni kwa sababu nyingine, ila nao walienda kujitoa kwa ajili ya kumtetea mjomba wao Imam Hussein. Bibi Zainab hakuweza kupiga ukelele wa kulalamika kama ilivyo kwa kina mama wengine. Tukio kama hilo zito likitokea, basi mtu anakosa subira na anaweza akaongea mengi. Bibi Zainab aliweza kuvumilia hali zote hizo alipomuona mtoto mchanga wa kaka yake Imam Hussein alayhi salam akiuawa bila makosa kwenye mikono ya baba yake. Bibi Zainab alimshuhudia kaka yake kipenzi Al-Imam Hussein alayhi salam, ambaye alikuwa akimpenda kwa muda wake wote na ambaye aliamua kutoka kwa ajili ya kwenda na kaka yake aweze akamsaidie kwa jambo lolote litakalomtokea. Bibi Zainab alimshuhudia kaka yake akiingia katika mateso. Alimuona kaka yake akipigana vikali. Alimuona kaka yake jinsi gani aliweza kupigwa na maadui, kuzingirwa, lakini Zainab alifanya subira. Mwishowe alimshuhudia kaka yake kipenzi ambaye aliweza kukatwa kichwa mbele ya macho yake, lakini kwa sababu ya subira yake ilikuwa ni kubwa, hakuwa akisema neno baya la kukufuru au kulalamika, ila alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, "Ee Mola wangu, tukubalie kutoka kwangu, nikubalie kutoka kwangu sadaka hii." Haya ndio maneno ambayo Bibi Zainab alikuwa akiyasema wakati akishuhudia yale yote yaliyokuwa yakitokea mbele ya macho yake.